Ndio somo letu part 1B, kusikia sauti ya Mungu. Tulisema kwamba hili ni somo nyeti, na mara mingi linakuwa somewhat complicated kwenye makanisa mengi. Na kama kuna kitu kimefanywa kuwa kingumu sana kwenye makanisa mengi ni area hii ya kusikia sauti ya Mungu. Utasikia watu wanahimizwa kwamba kusikia Mungu si rahisi, na inaonekana kuwa ni ngumu sana mtu kuweza kumsikia Bwana ama kumsikia Mungu. So jana Sunday hatukusonga kabisa, kwa sababu tulikuwa na mambo mengine, so hatukuenda mahali, tulimeka kadogo sana. So leo nafikiria tutasonga songa kiasi. Tuliona kwamba kwenye eneo la communication, maana kama kuna familia ama kuna mahusiano lazima kuwe na communication, si ni kweli? Tuliona hivyo. Na sisi tu familia ama sisi ni wanafamilia ya Mungu. Na kama sisi ni wanafamilia ya Mungu inaonyesha kwamba Mungu ndio kielelezo chetu kwa idara ama kwenye eneo la mawasiliano. Yeye ndiye tunaika kutoka kwake. Glory to God. Na tukaona kwamba kama Mungu anatufundisha ushirika, inaonyesha kwamba yeye ndiye lazima awe yeye ndiye kipaumbele kwenye mawasiliano katika ule ushirika, ama yeye ndiye mfano mzuri wa kuika inapofika wakati wa mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Glory to God. Maana Biblia inasema kwamba tusiache kukutanika kama wengine wanavyofanya. So kama Mungu anasisitiza kwamba tusiache kukutanika, inamaanisha kwamba katika mikutaniko kuna mawasiliano, si ni kweli? Na Mungu anasema pia na familia yake katika mikutano. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hebu turudi pale 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to verse 3. Ndio tushikie pale, tuanzie pale kusonga mbele. Tuanzie pale kusonga mbele. 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. From verse 1. Na mtu atatusomea?
Korintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Sema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufanya nini?
Kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena,
Kufuata sanamu zisizonena.
kama mlivyoongozwa.
Kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Neno mkose kufahamu tulisema ni neno gani? Ha? Ha? Kuna neno ignorant. Kwa Kiswahili ilikuwa neno gani? Sisi tulijifunza Jumapili, tulianzia pale. Nini tulikuwa tu hizo ndio tuliishia. Ignorant kwa Kisungu ipo? Kwa Kiswahili ni? Ha? Kumbe hakuna wasomi hapa. Mkose? Sasa anasema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. So neno ignorant tulisema ni neno gani? Agnoeo. Neno la Kigiriki agnoeo. Tukasema kwamba ni lina maana ya yani mtu anakuwa anatembea kimakusudi katika ujinga. Ni hali ambayo mtu si kwamba hajafunzwa, lakini anakuwa anatembea kimakusudi. Ni mtu ambaye anatembea kimakusudi katika ujinga. Na sio kwa sababu hajawahi ama hajafundishwa, bali amepotezea alichofundishwa. Ni mtu ambaye anajua amefundishwa kaelewa, lakini anafanya kitu Anapusilia, anapusia, unaona anapusilia tu. Anakaa kama ajui, lakini kweli ni kwamba anajua. Glory to God. Glory to God. Kuna mahali Biblia huwa inazungumzia kwamba wale ambao kuna ile huwa inazungumzia kwa Peter. Umbwa kuramba, umbwa si kuramba nini?
Sasa baada ya kufahamu ukweli
Baada ya kufahamu ukwe,
wamerudia mafundisho manyonge.
kuna kitu inakwanga
Nasema wamekaa kama umbwa ambaye amerudia matapiko yake mwenyewe.
ukifanya study, hao watu wanaozungumzwa pale ni watu ambao wamefunzwa, wamekaa kwenye darasa la mafundisho, wamefundishwa kuhusu sadaka ambayo wamefundishwa kuhusu Kristo kama sadaka ambayo inaondoa dhambi.
Soma.
Soma tu, soma tu.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2
Waraka wa pili wa Petro sura ya pili
kuanzia mstari wa sijui ni 20 ya 20 anasema hivi: kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia,
20, anzia 20 pale. Yeah. Unaelewa hiyo Luka?
anasema kwa kumjua Bwana,
Kwa kumjua Bwana hawana aina, amaanishi kwamba waliamini, walijua. Kuna tofauti ya kujua kitu lakini haujakiamini hicho kitu, lakini unajua details, unajua kila kitu, umejua huu ndio msaada.
sasa na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa.
Yes. Kama wakinaswa tena na kushinda, unaweza fikiria anazungumza watu ambao waliamini Injili wakaanguka. Asungumzii waamini.
Anasema hali yao ya mwisho imekuwa mbaya
Hali yao ya mwisho inakuwa, na watu wengi hutumia huo mstari kwa ajili ya kupika waamini kwa viboko kwamba ukiteleza ukaanguka wewe sasa mambo yako imeisha, inakuwa zaidi sana mbaya.
kuliko ile ya kwanza. 21 anasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki.
Unajua ingelikuwa heri. So inamaanisha kama wanakataa kuamini, wanakataa kwa hiyo ndio ignorant. Si kwa sababu ati hawajui, wamefundishwa wanajua, lakini wanafanya makusudi, kukataa kimakusudi.
Anasema kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu
Yes. Anasema hata ingekuwa vizuri, ingekuwa heri kama hawangefanya nini?
hawangejua.
Hawangeijua. Lakini sasa wamekaa, wamefundishwa, wamejua kweli.
Sasa kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Imagine. Imagine.
Sasa lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Yes. Yes. Hapa hakuwa anazungumzia watu walioamini Injili. Muamini anaitwa mwana wa Mungu na ni mtakatifu. Glory to God. Maana wengi wamelitumia huo mstari kufundisha waamini kwamba ukikosea ukaanguka, sasa wewe ume backslide, ni kama tu umbwa amerudia matapiko ama nguruwe ameoshwa tena karudi kwenye matope. Hiyo muamini kwenye Biblia hajawahi itwa umbwa, muamini hajawahi itwa nguruwe. Nguruwe na umbwa wana majina ambayo inaongelea watu wasioamini. Glory to God. Glory to Jesus. So neno ignorant pale ni mtu kutembea katika ujinga kimakusudi. Halafu kuna neno sanamu. Sanamu tuliona kwamba asineni kwa nini? Sanamu zisizonena, kuna siku wakati mwingine tulijifunza kwamba haina maana kabisa haineni, haina maana kabisa haineni, ama haina kabisa, haina matamshi. So kwa nini ametumia neno sanamu zisizonena? Kwa nini ametumia sanamu zisizonena? Kwa nini ametumia sanamu zisizonena? Kwa sababu alikuwa anaenda kutuambia habari za Mungu anayeishi ama Mungu anayenena. Ametumia sanamu zisizonena akijua kwamba mbeleni anaenda kutufundisha Mungu ambaye ananena, Mungu ambaye anaishi. Glory to God. So mstari wa 3 anasema, kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu. So katika roho wa Mungu kuna kunena. Katika roho wa Mungu kuna kunena. Neno na waarifu. Kuna hili neno kwa hiyo na waarifu. Neno na waarifu tulisema ni neno na wafundisha. Ni sawa na kusema sasa nawafundisha ama sasa nawapa uelewa. Anaposema na waarifu ni sawa na kusema sasa ninawapa uelewa, ama sasa nawafungua akili zenu. Sasa ninawafungua akili zenu.
Sasa ninawafungua akili zenu. Ni kama wakati Biblia inasema kwamba wakafungua, ukisoma Luka 24, si kuanzia 44, kuna mahali kwamba wakafunguliwa akili zao wapate kuelewa na maandiko. So haina maana kuna kifuniko fulani alafu kinaondolewa hivi, no. Ni kuelimishwa, ni kutaarifiwa, ni kufundishwa. So walifundishwa na wakapata kuelewa. Glory to God. So ni sawa na kusema na wafungua akili zenu. So katika roho ya Mungu kuna kunena. Katika roho ya Mungu ama katika roho ya Mungu kuna kunena. Katika sanamu hakuna kunena. So hicho ndio mwandishi anajaribu kutuelezea hapa. So cha kwanza ni kutambua sauti ya Mungu. Kitu cha kwanza ni utambue sauti ya Mungu. Kitu cha kwanza ni kutambua sauti ya Mungu. Sisi tulioamini Kristo hatufuati sanamu zisizonena. Sisi tuliomwamini Kristo hatufuati sanamu zisizonena. Sisi tuliomwamini Kristo hatufuati sanamu zisizonena. Tumemfuata Mungu anayeishi. Tumemfuata Mungu anayeishi. Tumemfuata Mungu anayeishi. Kwa sababu Mungu wetu si sanamu. Kwa sababu Mungu wetu si sanamu. Sisi tuliomwamini Kristo hatufuati sanamu zisizonena. Tumemfuata Mungu anayeishi kwa sababu tumemfuata Mungu anayeishi. Tumemfuata Mungu anayeishi. Manake Mungu wetu sio sanamu. So Paulo anatuonyesha kuna sauti katika Mungu. Paulo anatufundisha kwamba kuna sauti katika Mungu. Mungu wetu sio sanamu zisizonena. Katika Mungu kuna sauti. Katika Mungu kuna sauti. Mungu wetu si sanamu. So kama Mungu si sanamu, inamaanisha manake kuna utterance. Kuna kunena, kuna utterance ziko katika Mungu. Kuna usemi katika Mungu. Kuna usemi katika Mungu. So Mungu sio bubu. Kuna usemi katika Mungu. Kuna usemi katika Mungu. Kuna usemi katika Mungu. Changamoto ni kuijua sauti yake na kuifuata. Changamoto tulio nayo ni kuijua sauti ya Mungu na kuifuata. Changamoto si Mungu aseme. Changamoto ya waamini ni kuijua sauti ya Mungu na kuifuata. Hapo ndio kuna changamoto. Changamoto ni kuijua sauti yake na kuifuata. Hapo ndio changamoto ilipo. Changamoto haipo kwamba Mungu asemi. Tunaona kwamba Mungu anaongea, Mungu anasema. Glory to God. Katika Mungu kuna usemi. So tukiangalia kwenye tumeanzia, nafikiria tunaweza tukaanza kwenda ndani kidogo ili tupate kujua mambo haya. Watu wengi wako na msingi, watu wengi wako na msingi kuhusu sauti ya Mungu. Wengi wako na msingi kuhusu sorry, hebu ngoja kitu kidogo. Kuna mali iko hivi. Watu wengi wako na msingi kuhusu mambo ya Mungu. Sorry. Watu wengi wako na msingi kuhusu mambo ya Mungu au mambo yanayomhusu Mungu. Watu wengi wako na msingi, watu wengi wako na msingi kuhusu mambo ya Mungu, au tunaweza tukasema kuhusu mambo yanayomhusu Mungu. Wengi tuna msingi katika mambo ya Mungu, tumejifunza, ulifunzwa miaka ya kitambo, si kweli?
Kuna hapa hatuwezi sema kuna watu wamesikia injili kutoka kitambo. Umesikia mambo kuhusu Mungu, umesikia kuhusu Mungu. Tumekuwa tangu miaka hii yote at least kuna msingi unao. So kwenye maisha yako tangu umeingia katika wokovu, ndauliza swali alafu utainua mkono kama ume experience hii. Nani ameshawahi kusikia watu wakisema kwamba Mungu amesema? Umeshaisikia tu mtu mahali anasema Mungu amesema? Inua tu mkono wako juu. So umeshaisikia mtu, aidha mtu anashuhudia mahali anasema Mungu amesema, si ni kweli? Mungu amesema. So wakati ulisikia mtu akisema Mungu anasema, ulikuwa unajua kweli ya Injili? So hata huko unajua, lakini at least una ufahamu, umeshaisikia mtu anasema mahali Mungu amesema, si ni kweli? So una taarifa kwamba Mungu huwa anasema, si ni kweli? So kama wakati ulisikia mtu akisema Mungu amesema, haukuwa na kina katika kweli ya Injili, si ni kweli? Lakini umeishi na taarifa ndani yako kwamba Mungu anafanya nini? Mungu huwa anasema, si ni kweli? Yaani hata kama haukuwa na msingi na uhakika wa kutosha, lakini angalau kuna kitu ndani yako unajua vizuri kwamba Mungu hufanya nini? Mungu nena, Mungu husema. So una hiyo taarifa kwamba Mungu anasema. Swali lingine, nani miongoni mwetu umeishi kujua siku zote kwamba Mungu huwa hasemi na kila mtu? Jipigie makofi. Nani miongoni mwetu ulikuwa unajua Mungu hasemi na kila mtu? Yes. Hizo taarifa pia ulipata, si ndio? Kwamba Mungu
Manabii pekee wanaongea.
Manabii pekee ndio Mungu asema na wao.
Ndio wanabobea.
So mara mingi umeishi kujua kwamba Mungu hasemi na kila mtu. Swali lingine. Nani alikuwa anajua ni vigumu sana kusikia Mungu? Umeishi na hiyo taarifa ndani yako kwamba ni vigumu sana mtu kusikia Mungu. Hizo taarifa umeishi nazo, si ndio?
Ukafundishwa ni vigumu.
Kwanza hata yes, ni taarifa ulifunzwa mahali kwamba kumsikia Mungu naye ndio vigumu. Kwingine ukasikia Mungu hasemi na kila mtu. Hallelujah. Glory to God. Haya. Wangapi wameshawahi omba ama umeshaisikia mtu akiomba hivi kwamba nataka nimuulize Mungu kusudi la maisha yangu? Umeshaiomba mwenyewe, wakati mwingine hata ukasikia mtu anaomba, si ndio? Kwamba namuuliza Mungu anionyeshe kusudi la nini? La maisha yangu. Na hiyo ndio tumeomba wengi kweli kweli. Ama umeshaisikia mtu anaomba Mungu kwamba amuonyeshe kusudi la maisha yake?
Kama anakuja anaambia mchungaji, angalia Mungu anasema nini.
Haya. Unaomba mchungaji, Mungu anasema nini kuhusu kusudi lake kwenye maisha yangu? Haya. Kwenye hilo eneo nani ameshawahi jiombea tu mwenyewe kwamba Mungu nataka unionyeshe kusudi la maisha yako? Wangapi wameshaiomba? Nataka uwe mwaminifu. Baada ya kuomba, Mungu alikuambia kusudi?
Ulisema lakini hukujua.
So kuomba uliomba. So Mungu hakujibu.
Kama alijibu, lakini kwa hapo alisema.
So kuomba ndio uliomba, si ndio? Hata mimi nimeshaiomba. Lakini nani ana uhakika kwamba Mungu alimjibu? Lakini kuomba uliomba kwa bidii, si ni kweli?
Nani alikuja akaonyesha kusudi la maisha yake? Kwenye maisha yako kuna uwezekano mkubwa ulimsikia mhubiri akisema hivi, hauko duniani kama ajali. Na kwa sababu ulisikia hivyo ikakupelekea sasa kumwomba Mungu kwamba unataka kujua kusudi lako duniani. So nini kilisababisha uanze kuomba Mungu? Mhubiri alisema hauko duniani kiaja, ikakusukuma kumuuliza Mungu. Na kweli na kuna uwezekano mhubiri alikwambia kila mtu anafaa muulize Mungu nini kusudi lake la hapa duniani. So wengi waliwaza kwamba Mungu anajua kusudi la nini kuwepo duniani. Si wengi tunajua hivyo. Huwa tunasema hata wengi tukawaza kwamba Mungu anajua kusudi la mimi kuwepo wapi? Duniani. Je, baada ya kuwaza kwamba Mungu anajua, maana kuna uwezekano mtu alikuuliza kusudi lako hapa duniani ni lipi? So ukawaza ukasema najua Mungu anajua kusudi langu wapi? Baada ya kuwaza ulijibiwa? Hukujibiwa. Baada ya kuwaza ulisikia Mungu akikuongelesha, alikujibu kwa sauti? Ulimsikia Mungu? Wewe ndio muhimu wa kujifunza namna ya kumsikia Mungu. Haleluya. Wangapi wameshawahi uliza Mungu awaonyeshe kitu? Dada pale. Yes, tuko wengi hapa. Mungu nionyeshe kitu fulani, si ndio? Sitaki kujua ni nini, lakini umeshawahi mwambia Mungu nionyeshe ABCD, si ndio? Ila umeshawahi kumuonyesha Mungu aonyeshe kitu? Uliambia Mungu nionyeshe. Lakini swali langu ni, unajua Mungu anaonyeshaje? Baada ya kumuuliza. Alikuonyesha? Ukiniambia ndio, je, uko na uhakika kabisa kwamba alikuwa Mungu alikuonyesha? Najua hapo utasita sita sasa, utaendelea kusema ndio, utabidi unyamaze uanze kujiuliza na kweli kuna uwezekano ilikuwa kwa Mungu. So panua mawazo. Kwenye maombi yetu tumeanza kuona mambo mengi huwa tunamuomba Mungu afanye nini? Atende, atuonyeshe, afanye na kadhalika. Lakini shida haiko kwa Mungu kufanya nini? Kukuonyesha. Shida haiko kwa Mungu kusema. Shida iko wapi? Changamoto ni sisi kufanya nini?
Kuona na kusikia.
Yes. Hiyo ndio changamoto tulio naye. Si Mungu. Mungu hana changamoto. Sisi ndio tuna hiyo changamoto kwetu. Glory to God. Hallelujah. So shida unamwambia Mungu akuonyeshe kitu lakini hujui anaonyeshaje. Kuna uwezekano alikuonyesha lakini haukujua Mungu anakuonyesha. Kuna uwezekano ulionyeshwa lakini haukuona. Maana Mungu si mjinga, wakati umemwambia nionyeshe na nyamaza. Kuna uwezekano wakati ulimwambia Mungu nionyeshe ABCD akafanya hivyo lakini haukuona. Au alikuambia, alikujibu, alikuambia, lakini baada ya kukuambia still bado haukujua Mungu amesema na wewe, ama haukusikia. Kwa sababu changamoto tulio nayo ni kwamba tunadhani kwamba ni vigumu kumsikia Mungu. Hiyo ndio shida tulio nayo. Tuna hiyo changamoto. Tunaishi kujua kwamba ni vigumu sana kumsikia Mungu. Watumishi wengi namna wanaelezea kwamba walimsikia Mungu inaleta changamoto katika kuelewa. Ukisikia watumishi wengi wakisema walimsikia Mungu, huwa inaleta changamoto sana katika Watu wengine kuelewa namna gani alimsikia Mungu. Na hiyo unasikia mtumishi anasema namsikia Mungu, nimesikia sauti ya Mungu. Lakini akianza kuelezea namna alivyomsikia Mungu inaleta changamoto kwa wasikilizaji mpaka wanachanganyikiwa. Glory to God. Unasikia, oh, nilienda mlimani 40 days nikamsikia Mungu wasiwasi. Ngapi umeshaisikia hivyo? Nimeenda mlimani aidha siku 7, siku 40. Mtu akasemaje? Nikamsikia Mungu wasiwasi. Ona, nataka uniangalie. Mtu anasema alienda mlimani 40 days. Akafanyaje? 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 Akamsikia Mungu. Sasa nataka nimekuambia watumishi wengi wakielezea namna walivyomsikia Mungu ni changamoto kwetu. Nilienda mlimani 40 days, 90 days, nikamsikia Mungu wasiwasi, tukakaa kama marafiki. Wewe ukishasikia hivyo, wewe unaweza hata siku 2 days peke yake fasting inakulemea. Kama yeye 40 days ndio ilifanya amsikie Mungu, na wewe 2 days huwezi afford. So wewe utakuja kumsikia Mungu lini? Si obvious utabaki kwenye kiti cha kusemaje, kwenye nafasi ya kusema kumsikia Mungu ni viku. So utajiondoa kwenye eneo la kumsikia Mungu, tuachie wenyewe. Tuachie wenyewe. Wale wa 40. Sister Rebecca, umeshaienda mlimani. I'm very sure tukiwa Kangemi. Wanarika wakati Joshua si kama ilikuwa wakati. Wanarika walikuwa wamejitoa hata kina Rose hapa hivi. Hata Sister Mili. Katoloni. Wewe ulimsikia Mungu wasiwasi? Wengine wakienda chenye watatoka nacho Katoloni ni ndoto. Ni ndoto. Si kumsikia Mungu wasiwasi. Ni ndoto nyingi. Yatasikia. Na aidha nabii akuja kusongelee, maana huwa nasikia watu hawaruhusiwi kutabiria wengine kule. So anyway, maybe umepata kadema tu mkapatana na nabii fulani mahali akakusema maneno kwenye maisha yako. So ukitoka huko utajifariji aje? Nakwambia nimekuwa mlimani nikamsikia Mungu. Iko sawa. Umesikia kupitia nini? Mtumishi wake. Glory to God. Glory to God. Hello. Sasa mtu akikwambia alifast ndio akamsikia Mungu, na wewe ambaye huwezi fast, wewe ni lini utamsikia Mungu? So obvious utajitoa kwenye nafasi ya kumsikia Mungu kwa sababu wewe na kufunga. Alafu kijaribu kumwambia pastor, mimi nilifunga siku 2 hata sikumsikia. Anakuambiaje? Unahitaji kujikakamua uende 40 days ama 21 days zile za Danieli. Hallelujah. Ila kama ndio kufast ndio umsikie Mungu, basi watu kimeumana hapa. So watu wengi wanajua kumsikia Mungu ni vigumu sana. Wanajua kwamba kumsikia Mungu ni vigumu. Ndio sababu ukimwambia mtu kuna kitu Mungu anasema juu ya maisha yake, na aidha tuseme uko kwenye TV, mtumishi kwa kwenye TV akasema niko hapa na saa hii sasa na nimeingia kwenye eneo la prophetic, na kuna vile Mungu anataka kuongea na Wakenya akiwa kwa TV, kwamba kuna mambo ambayo Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako leo, na uweke namba, utakuwa na wafuasi wachache ama wengi? Wengi. Shida ni nini? Watu wanataka nini? Kumsikia Mungu. So inaonyesha kwenye eneo la kumsikia Mungu watu wengi wanahitaji. Hitaji kubwa la watu ni kufanya nini? Mungu anasema nini kuhusu maisha yako? Sasa hiyo ndo anzisha tu huduma ya kinabii na useme hapa natabiria watu. Ndio unaona watu wengi wanaandika, makanisa inabadilishwa inaandikwa deliver prophetic, Prophetic ministry, kitu prophetic ministry, yani prophetic and deliverance ministry, kitu kama hicho. Unajua watu wanapenda mahali pa kufanyiwa nini? Hiyo kitu wanakiita deliverance, ukombozi na kutabiriwa. Ukiandika pale deliverance, prophetic and deliverance ministry, watu watakuja kwa wingi. Kazi ya unabii kufanya nini? Kuwaona kwenye maisha yao. Mungu anasema nini?
Tunataka kuona sana.
Wangapi? Haya, kama uko hapa umeshawahi angalau ulijitahidi kaenda kwa either kwa muombaji, anywhere kwenye ulienda, awe ni mtumishi mzuri, mimi sitaki kujua, lakini umeshawahi enda kuuliza mtu akuambie Mungu anasema nini kuhusu maisha yako? Inua tu mkono wako juu, ni wengi tu. Yes. Umeshaenda kwa mtu either ni nabii ama ni mtumishi wa Mungu yeyote, ama ni wale wanakuwa kwa zile nyumba za kuombea watu, ukaenda ukamwambia kwamba nataka niulizie Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu. Si tuko tumeshaifanya hii kazi yote, si ndio? Kwenda kutafuta Mungu anasema nini katika maisha yetu. So kama mtu atakuwa kwenye TV, utasikia watu wengi wakipiga simu, eti nataka nisikie Mungu anasemaje katika maisha yangu. Si ni kweli mambo kama yapo? Hivyo inaonyesha kwamba watu wana shauku ya sauti ya Mungu. Hii inatuonyesha hivi kwamba watu wana shauku sana na sauti ya Mungu. Watu wana shauku kusikia sauti ya Mungu. Unajua leo hii watu wengi ndio utafuta kusikia Mungu, na ndio sababu leo hii kuna utapeli mwingi kwa jina la Yesu, wakisingizia kwamba watu wanatabiriwa ama wanaonwa. Si ni kweli? Watu wengi wanatafuta kumsikia Mungu. Maana kwenye Biblia Mungu ndio anamtafuta mtu, lakini watu wamebadilisha, hao ndio wanatafuta kusikia Mungu anasemaje. Na ndio sababu kukawa na nini? Na utapeli mwingi. Hata leo ukianza ministry na uanze kuona watu kwenye maisha yao, muonaji, Watu watachakwa haraka mno, kwa sababu hitaji lao kubwa ni kufanya nini? Kusikia sauti ya Mungu kwenye maisha yao. Haleluya. Wengi wanataka kusikia sauti ya Mungu, lakini watu wengi wanataka kusikia sauti ya Mungu, lakini utawakuta hawa watu wana avoid sauti ya Mungu kila siku, asubuhi anapoamka, mchana na jioni, ana avoid sauti ya Mungu. Anajitahidi, anang'ang'ana, anataka kumsikia Mungu, lakini ukimkuta utakuta ana avoid sauti ya Mungu asubuhi anapoamka, mchana na jioni. Ana avoid sauti ya Mungu, lakini anang'ang'ana kuomba Mungu aseme na yeye. Kumbuka, ni rahisi sana kusikia sauti ya Mungu. Ni rahisi sana kusikia sauti ya Mungu, lakini ni rahisi sana kuipoteselea hiyo sauti. Yaani namna ilivyo rahisi, navyo inakuwa rahisi sana mtu kuipoteselea kando, kuipusilia, asijue ni Mungu anasema na yeye. Ni rahisi kumiss kwa sababu ya urahisi wake. Ni rahisi sana mtu kumiss sauti ya Mungu kwa sababu ya urahisi wake. Yaani sauti ya Mungu ni rahisi sana kiasi kwamba nawe ni rahisi sana kuimiss. Ni rahisi kumiss sauti ya Mungu kwa sababu ya urahisi wake. Yaani imerahisishwa sana mpaka watu wengi hiyo sauti inapokuja kwenye maisha yako huwa hawaelewi kama ni Mungu anasema na wao.
Mambo mengi ya Mungu namna yalivyofundishwa yamefundishwa yakawa complicated. Namna ambavyo mambo ya Mungu yamefundishwa leo yamekuwa complicated. Ndio sababu hata eneo la wokovu utasikia wengine wanasema wokovu sio rahisi hivyo, wokovu sio rahisi hivyo. Unasikia mtu anasema topic yetu ya leo ni mbinu 10 za kuingia mbinguni. Leo topic yetu hapa ni mbinu 10, mbinu 10 za kuingia wapi? Mbinguni. Na watu wanaandika nini? Notes. Yaani wewe si mjinga, ni mwerevu kweli. Mbinu 10 za kuingia wapi? Mbinguni. Na unaandika nini? Notes vizuri sana. Alafu cha kushangaa, unaandika note ya kwanza, notes tu ya kwanza, notes tu ya kwanza yenye utaandika kwa kitabu chako imekudisqualify kwamba wewe haujafikia vigezo vya kuingia mbinguni. Na imagine ataenda ya pili, ya tatu, na unaendelea kuandika. Ya kwanza peke yake imekuondoa kwa wanaoingia mbinguni. Ya pili sasa ndio inakuweka mbali kweli kweli. Ya tatu mpaka unajiona kumbe bado sijaokoka. Ya nne umeanza kukata tamaa. Kitambo afike ya 10 ume give up.
Umejiondoa.
Umejiondoa na nini? Mambo ya mbinguni na mimi.
Na unatembea ukiwa na evidence.
Na ndio Joshua ametufundisha hapa asubuhi. Watu wanafundisha wokovu alafu wanauonyesha wokovu kuwa ni mzito, ni mgumu kweli kweli.
Amekupea evidence ya kujiondoa.
Yaani ona, badala angefundisha ujione mbinguni, alipofundisha mafundisho imekufanya nini? Imekutenga na mbingu. Ukasema, ai, kama hiyo ndio mbingu, acha tu ikae.
Ina wenyewe.
Mbingu na wenyewe. Acha mimi niendelee na biashara yangu wapi? Duniani. Haleluya. Hii dunia kweli inatupeleka mambo ya ajabu. So kuna notes zingine unafaa ukiendelea kuandika ukiona zinakutenga na Mungu, acha kuandika. Sasa kama ya kwanza imekutenga na Mungu, imekutenga na mbingu, alafu unaendelea kuandika. Nani mjinga?
Unaandika za nini?
Na ndio sababu tukiwa kwenye seminar za Times TV wakati mwingine Mtumishi Mackenzie anafundisha alafu anauliza hivi. Yaani alikuwa anafundisha mpaka unaona kweli wokovu sijaokoka. Alafu kama uko pale unataka kuokoka, nilikuwa naona mpaka wale wameshaokoka wanaenda tena kuokoka upya. Ukiona mtu anahubiri injili alafu hiyo injili inakufanya ujione hujaokoka, inakutenga na wokovu, inakutenga na Mungu, mpaka unajiona unamhitaji Mungu kwa upya, jua kwamba sio injili ya kweli. Injili ya kweli inakuonyesha ukaribu wa Mungu, inakuonyesha mko katika umoja na Mungu. Glory to God. Inakuonyesha fellowship. Bwana Yesu asifiwe.
Injili kuhubiriwa. Injili inayohubiriwa ikuonyeshi wokovu ni wa kila siku.
Ati
Chunga sana.
Ndio maana walisema ukiokoka ukiwa kijana ni balaa. Ati ufanye fanye raha kwanza.
fanya raha ndio kuja kuokoka. So lengo la somo hili ambalo tunajifunza leo ni kuonyesha kwa maandiko kwamba ni rahisi sana kumsikia Mungu. Lengo la somo letu hili, lengo la somo hili ni kukuonyesha kwa maandiko kwamba ni rahisi sana kumsikia Mungu. Nitakuwa nikikuonyesha kwenye maandiko ndio uone kumbe kumsikia Mungu ni rahisi, si vile ambavyo ulitapeliwa na kudanganywa. Maswali ambayo wengi hujiuliza ni haya. Maswali ambayo wengi hujiuliza ni haya. Number one. Number one. Maswali ambayo watu wengi hujiuliza ni haya. Swali la kwanza.
Nitajuaje Mungu anaongea na mimi? Nafikiri haya maswali hata wengi wako nayo mpaka leo. Mtu anajiuliza haya maswali, nitajuaje Mungu anaongea na mimi? Ona, mtu akijiuliza nitajuaje Mungu anasema na mimi? Tunajua duniani kuna kile kinasababisha aulize hilo swali ni kwa sababu duniani kuna sauti mingi. Ndio sababu mtu anabaki katika swali kama hilo. Number 2.